Kuja. Na ndio hiyo watu wanataka uwaambie kuna moja mbili tatu ndani kwako ambaye ni moto itaenda kuwaka.
Ndio watu wanataka niwaambie. Ni moto utaenda kuwaka.
Moto mkubwa itaenda kuwaka, na ni mchungaji Elisha ndiye amewasha moto. Tusikubali kumpoteza mtumishi wetu kwa maneno ya kupotozwa. Mtaani sasa hivi hii ibada watu hawaipendi. Makanisa siwezi kukataa, makanisa mengine sasa hivi hawapendi hii huduma tunayopata, hii uponyaji tunayopata. Lakini baadaye tukimuingizia mtumishi wetu aingie ndani ya mtu, bora aingie kwangu, labda niko na mke wangu hapa, tuite sisi wawili hapa, kuna moja mbili tatu unafanya, kuna moja mbili tatu unafanya, unawacha au waache. Nafikiri prophet itakuwa hivyo vizuri.
Okay. Sawa. Mbona imekuwa kama mjadala, watu wanapenda eh? Haya, ngoja tumalize sasa. Asante mzee. Kuna mkono ilikuwa hapo sijui. Kuna mkono hapo kwa Baba Rizela hapa. Kuna mkono hapo nyuma ilikuwa. Kuna mkono hapo, leta mic hapa. Hii hapa. Kuna mzee hapo. Nataka nimalize sasa muondoke. Malize yako huyo. Maliza kwa huyo. Kuna wa mwisho? Aha.
Mi naona kwa sababu mtu aliamua kaingia ndani huku mwenyewe atakuwa amebadilika. Kwa hiyo unaona, kwa sababu kama umeona 100% ulikuwa nayo, 70% imeharibika. Kama kuna watano,
Yaani wenye midomo wengine wamejichafua nafsi zao na kuna mahitaji yamezuiliwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili yao, kwa sababu wanaongea mabaya kuhusu kanisa na wamumumu, wananichekea wamumumu, vituko vyao ni vya ajabu. Nafikiri nitakuacha.
mi nasema kama kuna watano ambao ni wasafi, tusamee kwa leo.
Wasafishe kanisa, wasafishe kanisa, nisamee kwa leo.
Kwa sababu hao wengine wachafu walioingia huku ndani, kwa kuwa wamekubali kuingia, hata yule mwanamke ambaye alimsafisha Yesu wa nywele zake na mafuta alikuwa ni mchafu, lakini baadaye alibadilika.
Miguu.
Kwa hiyo kama wameingia huku, tupe muda pia.
Haya, nimewapa muda. Ongeza makofi kwa Yesu, nimewapa muda. Sawa, nimemaliza. Kuna ndugu hapa, simama tu. Wewe. Au huyo hapa mbele. Wewe. Una mke?
Ndio.
Okay. Ninakuona ulikuwa na nyota nzuri ya kufanya kazi nzuri sana, na ulikuwa unapenya kwa viwango vikubwa.
Ndio. Ndio.
Ninakuona ukiwa kwenye duka.
Ndio.
Uliwahi kuwa na duka?
Ndio.
Wapi?
Mbeya.
Ndio. Ninakuona ukiwa kwenye duka, tena sio duka dogo, ni lina vitu kwa ujumla, eh?
Kubwa.
Lina vitu kwa ujumla.
Kubwa. Ndio.
Ninaliona ukiwa ndani ya duka, ninakuona mtu yuko nyuma yako, ni mwanamke.
Ndio.
Alafu namuuliza Mungu, anasema alikuwa mke wako. Ni mke wako huyo?
Ni yeye naishi naye sasa hivi.
Ndio. Mbona unajibu kwa uhofu au umeshashtuka na wewe sana? Yeah. Lakini ile biashara ninaona ilikuja kupigwa, ninaona ikichanwa chanwa. Kilichotokea ukajikuta upo tena kwenye hiyo biashara.
Ndio.
Na kuona ukipita kwenye ruti jangwa. Jangwa unapita mpaka hata kuona mia ni shida.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ni kweli? Niache. Come out. Niache. Unaona vitu ninavyoviona mahali hapa? Huyu ndio mke wako. Huyu ndio mke wako. Achukua, chukua. Naelewa vitu ninavyoviona mahali hapa ni vikubwa. Niache kwa sababu gani? Niache kwa sababu gani? Niache kwa sababu gani? Eh? Niache kwa sababu gani? Eh? Angalia, niangalie, nisikilize mwanaume. Ni nyumbani kwako sasa hivi kuna jeneza. Ninaona jeneza nyumbani kwako sasa hivi. Ninapozungumza hivi naona jeneza sasa hivi. Ninakuona siku 5 zilizopita. Na kuona kuanzia utosi wa kichwa mpaka miguu hauko salama. Niambie haraka haraka. Niambie haraka haraka, nataka nimalize muda hapa niondoke.
Mpaka sasa hivi siwezi kutembea vizuri.
Ninakuona katika ulimwengu wa roho, naenda nyumbani kwako naona jeneza chumbani kwako. Jeneza hili ninaona ndani ya jeneza imewekwa vitu vitatu. Namba moja, imewekwa nafsi yako ya kufanikiwa.
Namba tatu imewekwa afya yako. Namba mbili ni afya yako. Lakini namba tatu inazikwa maisha yako. Yaani usiwe na maisha yeyote, jina lako lipotee duniani na mwanamke apotee, hakuna mtakachoendelea nazo. Chumbani kwako nakiona hivi ninavyozungumza hivi, chumbani kwako naenda. Ndani ya siku 5 zilizopita, 5 4 5 4 hapa nyuma, na kuona tayari roho hii iko kwenye utosi wa kichwa mpaka miguu. Then kuna nguvu inakaa chumbani kwako na imekaa kwa huyu. Huyu ndio mke wako?
Ndio.
We,
Eh?
Ndio.
kwani unaongea wewe?
Eh?
Wewe, nitakumaliza.
Wewe ni nani? Utanimaliza? Unaniweza mimi?
We, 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 acha.
Unaniweza mimi? Unaniweza mimi? Eh? Wewe ni nani kwanza?
Acha.
Wewe ni nani? Naongea na kina nani?
Acha.
Naongea na nani?
Acha.
Wewe ni nani?
Acha.
Eh?
Acha.
Naongea na nani ndani?
Naongea na Mastivu.
Eh?
Unaongea na Mastivu.
Mama Steve nani?
Nimeamua kuwamaliza.
Eh?
Yuko Mbeya.
Umeamua kumaliza?
Nimeamua kuwamaliza.
Nisikilize. Unaona kwa nini nimekuambia na kuona uko ndani ya duka? Nina maana kukuambia na kuona uko ndani ya duka na umemalizwa kwenye hilo duka. Nimekuambia naona vitu vikichanwa chanwa, maana yake ni wewe umechana chanwa. Sasa hivi una nyota nzuri ya kufanikiwa lakini hauna. Popote unapoenda ukipata kazi ya dumu mara ukataliwe, na roho hii inakufuatilia. Ukiingia mahali unaambiwa tutakuita, utakuja kufanya. Ukiamka kesho unaambiwa haipo tena kazi.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa hiyo roho hii amewatupia roho inayofuatilia kwa nyuma. Mnaingia mahali mnaanza jambo la baraka, hiyo roho ukirudi kesho imeshafutika. Eh? Wewe ni Mama Stephen, uko Mbeya. Kwa nini unataka kuoa mwanaume?
Nataka kuwamaliza sifani.
Kwa nini unataka kuwamaliza?
Maana alitutikisa sana Mbeya.
Eh?
Walikuja kishindo.
Walikuja kwa kishindo.
Walikuja kwa kishindo.
Kwa kishindo.
Nataka kuwamaliza.
Unataka kuwamaliza.
Walie na kuombaomba.
Eh?
Walie na ndio.
Ndio maombi yako. Eh?
Ndio.
Ndio maombi yako.
Na achekwe. Na yaani nibaki siku wiki nimalize mume kupitia huo mgogo.
Eh? Nimesemaje? Ninaona jeneza kwa huyu.
Amina.
Nimeamua kummaliza.
Alafu ninapozungumza hivi mazishi yake imeshaandaliwa. Yaani kama huu mwezi hatutamaliza tunasikia kilio kwake. Then sasa hivi naona kwenye utosi wa kichwa mpaka miguu ana matatizo. Tayari roho imeshamvaa ya mauti. Baba, unajisikiaje?
Ndio, nina maumivu bado. Kutembea siwezi kutembea vizuri.
Sasa hivi huwezi kutembea.
Ndio.
Na, ni kama naongea na watu waliolala wamejikunyata kunyata. Au niache niondoke hapa?
Saidia.
Kuna mtu anashangaa anaonaje? Anaonaje? Mzee, tulikuja ofisini tukazungumza.
Unaona kweli?
Naomba mkae na watoto.
Eh?
Unaona kweli?
Tulikuja ofisini tukakaa.
Unaona kweli?
Naomba nisikie kwa mic vizuri. Sikiliza mzee, achana na watoto kabisa. Ulikuja ofisini tukaongea?
Hapana.
Tuliwahi kuzungumza na wewe tukakaa pamoja tukapiga story?
Hapana.
Okay.
Alitutekesha mtego.
Eh?
Tangia Mbeya. Nimekukosa wewe baba. Sijui
Limeanzia wapi? Tatizo lako limeanza ukiwa kwenye hilo duka.
una nini wewe?
Naliona hilo duka.
Una nini wewe tu baba?
Na duka hili ulikuwa unauza bidhaa vya vyakula vya binadamu
Una nini
Ya jumla.
vya jumla.
Kuna kikopo ndani ya ile duka.
Tangu wakati huo alikuiba.
Kuna kopo ndani ya ile duka. Kuna mtu alimdanganya.
Alikuiba. Aliiba kila kitu.
Akampa hicho kikopo kama mafuta.
Eh?
Toa mic kwanza.
Eh?
Nimemmaliza mafuta. Niko nadekia ndani ya duka.
Ulimwekea ndani ya duka.
Ndani ya duka. Alipewa hicho kikopo.
Alipewa.
Alipewa hicho kikopo kwamba adekie ndani ya biashara.
Eh?
Nimemvunja. Nimemvunja.
Umemvunja nini?
Ajushi na roho ya madeni. Na kichwa chake huyo baba kipo vizuri. Nammaliza.
Unammaliza.
Ila shukuru kipo amerudi. Amekuja hapa. Aombe sana Mungu. Angekufa. Kuanzia na mke wake naye. Nataka kuwatenganisha.
Nataka kuwatenganisha.
Nataka kuwatenganisha.
Kwani nimeonyeshwa nini?
Na ndoa yao haipo vizuri.
Nimesema naona mauti ya kumalizwa. Sio mama, sio baba. Unaona nguvu ya kuona ilivyo nzuri. Unaona nguvu ya kuona ilivyo nzuri.
Amina. Amen.
Sifa na heshima kwa nani?
Kwa Yesu.
Mpe Yesu heshima zake na mamlaka zake.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu kama unasema amen.
Amen.
Ongeza makofi kama unasema amen. Sema leo ni siku ya kuwakusanya maadui kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nishikie kidole cha pete. Huyu pete yake waliiba katika ulimwengu wa roho. Na hapa alipo kuna saa wanamchanganya udada. Kuna wakati kama anakata tamaa, kichwa chake kinakuwa kipo hakipo.
Anajikuta anaongea tu vitu ambavyo havieleweki.
Acha! Acha.
Niache nini?
Nataka nimpeleke kwenye uhuni.
Uhuni.
Uhuni wa umalaya.
Unaona kitu kama hicho?
Akafanye kazi za umalaya na kuteseka.
Tayari hapa huyu dada alipo kuna vitu
Na hapa penyewe ana mimba nataka kutoa. Nataka kutoa.
unaona, yani nyamaza usitangulie unabii. Kuna vitu nilivyokuwa naviona, kuna vitu nimeacha ndani yenu. Sasa hii nikasema siachi. Huyu dada stage aliyofikia ni stage ambaye alikuwa anaondolewa amwache ubwana. Na anaondolewa anaenda mitaani kufanya vituko, kujiuza na kuwa na wanaume wengine, lakini sio yeye, ni nguvu na ni madhabahu itakuwa inafanya kazi. Huyu atakuwa marehemu. Hivi ninavyoona tayari shimo limechimbwa nyumbani kwake huyu. Huyu kuanzia utosi wa kichwa chake naiona inapita hivi na kuja kwenye mgongo, hapa katikati inatulia kitu kama giza na uvivu na uchofu kwenye kiuno hapa kushuka hivi, huku ana nguvu. Ni kweli?
Ni kweli.
Usilie, jikaze kama mwanaume, jikaze tu kama mwanaume. Jikaze kama mwanaume. Na sikiliza. Shetani mjinga. Nisikie kitofu cha udada. Haya. Vitu ulivyomlisha kwenye ndoto na hiyo mimba unataka kuua. Haya, vitoke. Na unashika kitofu chake. Haya. Maagano. Na kitu alichofanya mchawi huyu alimvalisha mke wako mapepo. Kwa hiyo ulipoenda kwenye tendo la ndoa na mke wako ulinyanyuka na mateso. Hivyo hili pepo liko kwenye nyumba yako na ulitoka nalo kule na alikupiga kipigo cha hatari mpaka leo. Hivyo unapoishi na huyu hauishi na mwanamke, unaishi na mtu aliyevamiwa. Wewe unamuona mwanamke lakini sio mwanamke, unaishi na adui wako. Lakini mke wa yuko hapa. Leo nataka nimrudishe mke wako aje hapa, akae kwenye mwili. Unaona? Leta huo mkono mama, leta huo mkono. Huyu unaona vitu vitakavyotoka sasa hivi, ngoja utaona. Shika mkono wangu. Peleka kwenye kitofu. Haya, majini vyote mlivyoweka kwenye tumbo. Haya, haya, unaona? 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 Unaona majini yanavyokaa ndani ya watu? Unaona? Unaona? Haya, toa vitu vyako. Toa vitu vyako na hiyo mimba itakufa na itachukuliwa. Unaona? Yaani majini yamekaa kwenye utosi wa kichwa chako. Ninaona mauti mpaka kwenye miguu. Alafu naona sioni ukimaliza mwezi huu. Sioni. Sioni ukimaliza mwezi huu. Naona vilio na maombolezo. Kwa nini? Una bidii alikupiga. Ninaona kazi kama mbili tatu ambao ulifukuzia na zilitiki. Naona tu mbili. Yaani kuna sehemu kama sio tatu ni mbili ulienda, na isoma hapa, ulienda na uliambiwa usijali kuwa na mali kazi itapatikana. Lakini katika hizi kazi zote hakuna uliipatia. Uongo kweli?
Hamna hata mmoja.
Amen. Saidia nabii. Nini hizi kazi zote tatu zilikuwa za kwako na ilikuwa ni position yako. Adui wako alipoona akaona bado unapambana, akaona safari ya kumaliza kimwili kupotea. Na ndio maana kazi ulienda, kesho ukaambiwa haipo kazi. Sio kwamba ni wale watu wana makosa, hauonekani. Ni kazi ngapi?
Tatu.
Ulienda wapi na wapi?
Nilikuwa Petro Africa ya hapa nyumbani Kibaoni, ambao nilipigiwa simu kuwa tarehe 24 mwezi wa 10 niende
Mshikeni tu, baada yatakufa leo.
nikawafanyie watu training, wanafunzi kwa mafuta. Tarehe 24 ilipofika nilienda pale. Cha kwanza nilikuta jina langu limewekwa X.
Na ulikubaliwa kwamba unafaa,
Nishapigiwa simu kutoka Dar es Salaam.
kwamba
Tarehe 24 nikawa train watu pale.
ulipofika pale ukakuta umekanzeliwa na ukabaki unawalaumu wale watu kama ndio waliokanza, kumbe sio wao.
Ndio. Ndio.
Ngome ziko nyumbani kwako na ngome hizo ulitoka nao kwenye duka naloliona duka, mimi naona duka, alafu namuona mwanamke. Mwanamke huyu anadharau sana na kiburi, alafu anatumia nguvu za giza sana na anafuga majini.
Hey,
Yupo mwanamke ambaye ndio Nilikuwa nafanya kama jirani yangu ambaye alinitangulia kule Mbeya.
Nini ndio namuona? Namuona.
Wewe,
Wewe ndo nini?
we, stop!
Majini, nilikuwa nazungumza habari ya majini, lakini nikakosa kibali ya kuendelea nayo.
Acha! Acha! Acha!
Lakini niwaambie majini ndio haya sasa. Unatumiwa roho utaka upate mia, hata upate kazi. Magonjwa yanaletwa. Umesikia sasa ile kwa gift na wengine ambao wamefunguliwa hapo, matatizo kama haya.
We! We baba! We!
Nini?
Stop!
Ni stop.
Stop!
Kwa nini stop?
Acha mtu asili zangu. Unavuruga.
Nafuruga.
Unavuruga.
Hivi unajua unapozungumza hivi, huyu aliyefanya kazi kule anapata matatizo, anapata shida. Nami nataka nitabiri kinabii, kama wako waliokuloga wapate matatizo nikiwa nazungumza. Amina. Mtu mmoja apige kelele aseme, nikiwa nazungumza hapa mitaani kunuke. Nikiwa nazungumza hapa waliofuga majini, majini yaanze kupata shida. Nikiwa nazungumza hapa wanaokutumia majini, majini yarudi akawatese wao. Mtu mmoja apige kelele aseme ni safari yangu. Kifo kinakuja juu ya majini unayowafuga kuwatesa watu. Kifo kinakuja. Hebu nyosha mikono ulikotoka, sema kila anayefuga jini kwa ajili ya kuiba nyota, kwa ajili ya kuiba neema yangu, kwa ajili ya kuharibu kazi zangu, kwa ajili ya kuharibu wokovu wangu, kwa ajili ya kuiba neema yangu, waliofuga majini wanitumie roho ya mauti. Leo hayo majini na yateketeza, na yateketeza. Ninaenda nyumbani kwa mtu, kwa mtu, kwa mtu, mke na mume. Ninaona mke wake ana majini, ana majini, mke wake ana majini, na vyumba vyao vinakuwa na harufu nzito, na kwenye hiyo chumba kunakuwa na hali fulani ambaye ya magonjwa, mateso, na huyu mwanamke hajijui kwamba anatumika. Nyosha mikono. Huyu mwanamke anaonyesha, nyosha mikono uliko. Kila mtu awe katika roho,
Acha.
kila mtu awe katika roho.
Acha.
Na yaunguza majini kitandani kwa mtu, na yaunguza majini ya magonjwa kitandani kwa mtu, na yavunja kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu wanatumika na wajui kwamba wanatumika. Nyosha mikono ulikotoka. Moto unaenda, moto unaenda, moto unaenda, moto unaenda, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Kila mauti yeyuka, kila mauti yeyuka. Nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono, nipe mkono. In Jesus name. Peleka kwenye kitofu. Haya. Naona mikono katika ulimwengu wa roho, yaani kama kucha za shetani. Haya. Naona moto. Majini yako na yaua na kuyamaliza. Mlipa shingapi kuiba ni kuharibu watu hawa? Mlipa shingapi? 10,000 tu.
10 tu.
Ndio mmelipwa.
Tumelipa.
Mkaja kwa njia gani?
Tukaja kwa njia ya kidude.
Ya kinoti.
Na tukaandika kwenye kitanda chake.
Kwenye kitanda chao.
Tunasikia harufu tu.
Harufu tu.
Harufu tu.
Hebu niambie, kitanda chenu kinakuwa na harufu?
Ndio.
Harufu gani?
Yeye mwenyewe mama ndio anasababisha hiyo. Naona inatokana sana sana kwa ndio.
Kwake. Na hii harufu sio ya kwake, ni majini. Kufa wewe leo. Puzi wewe. Ukisikia mtu anayecheka hujua na kumaliza leo. Kwanza nataka nikuondolee magonjwa wewe. Namba moja, nikuondolee mateso. Hebu tembea, unaweza kutembea? Unatembea kwa shida? Kwani nimesemaje? Nasema vitu vinaathirika kimwili. Jamani, sinaga tabia kumrubuni mtu. Sinaga tabia kumuita mtu alafu nimuhonge nimwambie nikisimama niseme hivi. Sasa leo nimekuja, viongozi ni mashahidi, tumekaa tu ofisini tukatoka tukaingia. Kama nimeona kitu nimeona kitu, kama sijaona sijaona kitu. Mzee, Nisikilize. Ninasema naona ilikuwa hipiti mwezi huu, huyu anakufa. Na inakuja kama pepo la kuparalyze. Kwa heri. Uweze kutembea kabisa. Kwa shida. Nataka kutembea sasa hivi. Nataka nikurudishie nguvu yako sasa hivi. Haya, majini, we mwanamke mchawi na majini yako na kumaliza ndani. Na mapepo na nguvu za udhaifu ulioingiza kwa huyu mwanaume kama mauti. Mauti! Mauti! Saidieni asiumie kwenye nyumba. Mauti! Mauti! Unajua kinachotokea? Mwenye kubeba mateso ni udada. Maana ni kama nyumba. Mashetani anamkalia yeye. Then ni kama kituo watoke wafanye kazi waliokusudiwa kutimiza kwa huyu. Na huyu alikuwa apoteze maisha. Jamani, huduma hii inaokoa watu. Kwa hiyo kama siku hapa isingeisha mwezi tungesikia vilio, tungeanza kuomboleza. Na kataa, hatutaomboleza, hatutakufa, hatutafuata msiba, wataishi. Sema ye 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 ye. Shika kidogo futa haya, mauti. Mauti ulioingiza mateso kwa mume wako kidai, maana aliyekuwa anatakiwa kufa ni huyu. Akifa huyu, huyu anapelekwa mitaani. Mtabaki kusema alikuwa ni mke wa fulani. Atajirusha kila sehemu na mwisho wa yote naye anakufa. Nimsaidie nisimsaidie? Niwaache au nisiwaache? Au tuondoke nyumbani? Haya, mauti. Anaitwa nani dada? Jina lake kamili? Tabea. Naita malaika aende mpaka Mbeya. Majini, mapepo mliowaua tangu wakiwa dukani na tangu wakati huo hakuna kitu wanachomiliki. Yaani tangu wakati huo sioni mkimiliki chochote, imeisha, nothing. Yaani nyie neema mlionao ni ya kula na kunywa basi. Moto unawaka. Tabea na kuita kwenye chumba cha majini. Tabea na kuita unakotumikishwa. Tabea na kuita pepo, pepo, majini, ewe mauti, leo nakuangamiza, leo nakuangamiza. Bana moto? Wanaongea lugha yao. Ongea yote. Nasikia lugha ya majini. Nao wananena. Wanazidiwa na moto wanaropoka.
Wakata, wakata, welakachakokokalakabodogo, wakatakalakatekelakoto, wekecheke, wakalakato, weteteteteteteketeke, we, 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 yo, oyo, we, oyo, we, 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 nakufa, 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 oh yeah, nakufa,
Majini haya kufeni na waua ndani yake. Namfungua mwanamume huyu mliyemtupia roho ya mauti, dada huyu awe swali kuu. Mekosa?
Naumia sana.
Unaumia sana.
Nanikaba.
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 Na wakaba.
Nanikaba. Nanikaba.
Na wakaba.
Nimekosa. Namwachia.
Unamwachia.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nimekosa.
Utaacha vitu vyao.
Namwachia.
Utaachia.
Na naenda kwenye kitanda natoa.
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 Haya.
Sasa.
Toa kuanzia hapa. Tumia mikono ya dada, tumia mikono ya dada, vuta hizo vitu hapa. Mwacheni. Tumia mikono ya dada, toeni vitu vyote. Toa. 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 Toa, naomba msaada wa mama wa karibu. Toa yote. Toa vyote. Dada ameingiziwa vitu mpaka huko. Huyu dada anatoa harufu. Mkiwa chumba kimoja anatoa harufu mbaya. Ni harufu kali ambayo huwezi ukaishi naye kama mke na mume. Lakini Lakini hiyo harufu sio harufu ya kawaida, ni harufu ya majini. Umeshatoa? Umeshatoa? Come out. Kuanzia leo namtakasa. Namuingizia nguvu ya Mungu na uponyaji. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya ukombozi ulioleta duniani. Natabiri nguvu hii iingie ndani ya dada huyu Tabea. Namfufua na kumpa harufu njema katika ulimwengu wa roho na kimwili. Majini yote nimewavua. Out. Out. Mwacheni tu, mwacheni tu lale. Nyosha mikono yako. Mungu nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Umeniumba na umenipa nguvu. Na sasa naondoa mauti ndani ya ndugu huyu. Mauti, ondoka. Ondoka. Nguvu zote za kuzimu zitoke. Ziachie mwili wako. Ziachie mwili wako. Ziachie mwili wako. Natuma nguvu ya Mungu. Zitoke kwenye mwili. Zitoke. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nje. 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 Cha miguu yake, cha kiuno yake, cha akili yake. Achia kitanda chake. Jeneza iliyokuwa imekaa kwenye ardhi yake na choma moto. Huyu ataishi asimulie matendo makuu ya Jehova Yawe. Haya. Kila sumu walioingiza kwenye mwili huu leo navua. Ardhi aliyolia ni moto. Namweka huru. Namweka huru. Namweka huru. Bwana Yesu, asante kwa kunipa mamlaka ya kuweka watu huru. Mmoja wapo huyo. Yaani milango ya mwanaume iko wazi, lakini imechezewa. Nipe mkono wako. Nishike kwenye utosi wa kichwa. 1, 2, 3, 4. Endelea kumshika tu. Nishike kifua cha udada kwenye maziwa yake. Mama mmoja ashike. Haya. Wakati mume wake anaponywa, uzao wa mama na uponywe toka tumboni. Majini hamna nguvu yoyote. Na muingize uhai. Na muingize uhai. Na muingize uhai. Shika utosi wa kichwa chake. Tangu sasa akili ya mama na nyota aliyokuwa nayo iliyokuwa inasaidiana na mume wake kufanya vitu vikubwa, naitoa na kuirudisha ndani yake. Pokea ufahamu wako in Jesus name. Na upokea na vitu vyako. Mwache. Mwache tu. Okay. Nipe mkono wako tena baba. Nishike mabega wa mwanaume, nishike mabega yake. Nyanyuka mama. Nishike mabega. Ndio, kila mateso kwenye mabega yako itoke. Shika tu mabega. Ndio, unaona? Unaona? Kila mateso kwenye mabega. Ndio, unaona? Kila mateso kwenye mabega.
Kila mlichombebesha kama mizigo. Wewe shika tu mabega, unaona? Pepo, acha mabega yake. Achia mabega. Mnamtumikisha, mnamtesa usiku na mchana. Moto unawaka leo nje. Unaona? Wewe shika tu, yanapata shida. Nipe tena mkono wako. Nishike kiuno chake. Nishike kiuno chake. Huyu ataacha uzao wake. Moto unapita kwenye kiuno. Kila mauti nje. Kila mauti nje. Kila mauti nje. Kila mauti nje. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nipe mkono tena. Shika paji la uso. Haya, mwachie kung'aa kwake. Mwachie vibali vyake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uwe ndani yake. Ng'ara kuanzia leo. Nishike magoti. Shika tu magoti yote. Sasa naimarisha miguu yake, naimarisha mwili wake kwa ujumla. Kuanzia sasa hivi uponyaji unafanya kazi ndani yake. Moja, kanisa sema fire. Sema fire. Kila udhaifu kwenye miguu yake, pepo achia magoti yake. Sema fire. Majini yote mwachie magoti ya huyu mwanaume. Sema fire. Sema fire. Mwachie miguu yake, mwachie mwili wake. Udhaifu wa kila aina nimetumwa na Yesu kuondoa. Amen. Amen. Pita na mkono wako. Shika utosi wa kichwa. Naingiza nguvu ya Mungu na uponyaji. Unyanyukapo unyanyuke na uzima upya.